Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbab Rasulillah, la yakhfa ala ahadin minna annana fi shahri Rabi'in al-awwal. Kwa hakika hakuna asiyejua kuwa tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, shahru maulidihi sallallahu alayhi wasallam, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Famauliduhu laysa kabaqi maulidi ahadina, mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafanani na mazazi ya mtu mwingine yoyote. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanani na kuzaliwa na mtu mwingine yoyote. Kwa sababu gani tunasema hivi? Ili mtu asije akasema tumevuka mpaka na tumemsifu Mtume kupita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujamsifu kupita kiasi, na tunarudia kusema mazazi yake hayafanani na mazazi ya mtu mwingine yoyote. Mazazi ya Bwana Mtume hayafanani na mazazi yangu wala mazazi yako wala ya mtu mwingine yoyote, bali mazazi yake ni mazazi ya kipekee. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo hayo hashirikiani na mtu mwingine yoyote, yanaitwa mambo hayo khususiyya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa ni Abdullahi wa rasuluhu wa habibuhu, atabaki kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na kipenzi chake. Na kwa nini tuseme mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafanani na mazazi ya mtu mwingine yoyote? Kwa sababu siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam min ayyamillahi, ni miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia mtume wake ndani ya Al-Qur'anul Karim aukumbushe ummati wake na masiku ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wadhakirhum bi ayyamillahi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wakumbushe ummati wako na masiku ya Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu ni hii siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna mambo yaliyopatikaniwa kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Kuna matukio kadha wa kadha yaliyopatikaniwa kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume na wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Kwa wenye kusoma sira bila shaka watakuwa wanayajua matukio haya. Tukio la kwanza kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hili la kuvunjwa Al-Kaaba, hadimi al-Kaaba, kuvunjwa Al-Kaaba. Jambo hili ama tukio hili lilipatikaniwa kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masiku 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainusuru nyumba yake, na huu ulikuwa mukaddima, ni utangulizi wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukio hili limetajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Fil, pale Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura. Mwenyezi Mungu katika sura hii anaelezea tukio la kuvunjwa Al-Kaaba. Na wakati wa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kuna matukio kadha wa kadha yaliyopatikaniwa, na baada ya kuzaliwa kuna mambo vile vile yaliyopatikaniwa.
Dunia mzima ilipata habari kuwa amezaliwa kiumbe bora. Dunia mzima ilipata habari biburuzi hadha albashar alkarim, kwa kudhihiri huyu kiumbe mtukufu. Ndio maana hiyo unapoingia mwezi wa Rabiul Awwal, ulimwengu wa Kiislamu husimama kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtangaza na kumaadhimisha na kumswalia na kumsifu. Isipokuwa kuna baadhi ya Waislamu, tukisema baadhi yani wachache katika Waislamu, wako ambao hupinga mambo haya, lakini huo ni mtizamo wao na ni maono yao na ni rai zao, tunaziheshimu. Lakini Waislamu wengi duniani humsherehekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini wanamsherehekea? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema ndani ya Al-Qur'anul Karim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika ya Mwenyezi Mungu amewafanyia wema waumini pale alipowatumilizia mtume kutokamana na nafsi zao. Bila shaka na hakuna anayepinga jambo hili kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi. Na siku yoyote Mwenyezi Mungu akikupatia neema, ukipata neema yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakaniwa neema ile uishukuru, uregeshe shukurani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako zielezee. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yampasa kila Muislamu awe ni mwenye kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuitangaze neema hii, tuiadhimishe neema hii, tumswalie na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mambo yaliyopatikaniwa baada ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukio hili la Iblis la'natullahi alaihi. Alipiga ukelele mkubwa aliposikia amezaliwa kiumbe bora, naye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipiga ukelele, alipatwa na hasira, alipatwa na ghadhabu na alipatwa na huzuni kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaliwa nuru, amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku yote mwangaza ukija, giza hupotea, nuru ikija, giza hupotea. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru na Iblis ni giza. Iblis alipatwa na hasira kusikia amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni nuru kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajilia nyinyi nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nuru hii ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muislamu hatakaniwi amuige Iblis la'natullahi alayhi unapoingia mwezi wa Rabiul Awwal. Unapoingia mwezi wa Rabiul Awwal, Muislamu atakaniwa afurahike, ajawe na furaha, na huku awe amejiandaa kumuadhimisha na kumswalia na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ukifanya kinyume na haya tuliyoyataja, mwezi wa Rabiul Awwal ukiingia, ndio hasira yako inazidi, ghadhabu zako zinapanda, huzuni yako inazidi, na makelele yako ndio yanazidi kabisa. Ujue kiongozi wako katika hayo ni Iblis la'natullahi alayhi. Yeye Ndiye aliyekutangulia kufanya haya siku ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu atakaniwa afurahike, ajawe na furaha na bashasha na tabasamu kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa, wahanniu jamia almuslimina, na wapatia pongezi Waislamu wote duniani biqudumi hadha ash-shahr almubarak, kwa kujiliwa na huu mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa As-Siraj al-Munir al-Bashir an-Nadhir sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu aamin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.